Hey there, naitwa Ilam kutoka CryptoPanueli Academy CPA. Karibu tena katika mwendelezo mwingine wa kupata elimu ya mapinduzi ya nne ya viwanda. Kutokana na komenti zenu pioneers kwenye channel hii, wengi wamependekeza tuanze kujua elimu ya mapinduzi ya nne ya viwanda, yani blockchain technology from the scratch. CPA is here for you for free. All you have to do is press that subscribe button na notification hii tutorial ijayo itakapotoka, wewe utakuwa wa kwanza kuipata kwa njia ya notification. You are the boss man. Unajua CPA inatoa huduma za elimu hii kwa malipo na wanafunzi wengi wamepita hapa wakiwemo madaktari, viongozi na baadhi ya diaspora. So tunapotoa elimu hii katika public for free, tupe tano, bonyeza subscribe button ili tu connect. Andika comment yako yoyote kuhusu topic unayotaka kuijua au hata constructive criticisms au emojis, zote tunazipokea. So let's do this quick man. Kwa hiyo kuanza kujua historia ya mapinduzi ya viwanda, jambo la kwanza tujue kwamba ipo katika stages nne mpaka sasa tulipofika. Mapinduzi ya kwanza ya viwanda yalitokea takriban around 1760 ambayo ni First Industrial Revolution, yani Iron Age. Sasa sitaki kuongelea historia ya nyuma kutoka hapo nisije nikakuaminisha kuwa binadamu wa kwanza alitokana na sokwe. Mapinduzi haya ya kwanza ya viwanda yalichangiwa na uvumbuzi wa mashine, telegraphs, chuma pamoja na viwanda. Kwa hiyo uzalishaji ulikuwa wa wastani. Ikapita miaka 100 mpaka kuja kutokea mapinduzi ya pili ya viwanda, yani Energy Age around mwaka 1870. Katika kipindi hiki kulitokea vumbuzi mbalimbali nyingi ambazo zilifanya uzalishaji kuongezeka maradufu. Vumbuzi zilizojitokeza katika kipindi hiki ni pamoja na umeme, oil, gas, simu, redio, TV, cars, ships, treni, kubadili chuma cha pua kuwa nondo na kadhalika. Kwa hiyo hii ilipelekea kuwa na viwanda vikubwa vya uzalishaji bidhaa, upatikanaji wa bidhaa kwa bei nafuu, maisha ya watu yakawa mazuri. Kukawa na ujenzi wa miundombinu, kwa mfano magorofa, madaraja, barabara na kadhalika. Kwa hiyo uzalishaji uliendelea kukua. Hii ilichagizwa zaidi na matumizi ya umeme na redio na pamoja na umeme, I mean umeme na nondo. Kwa hiyo huduma za usafiri na mawasiliano zikawa beta. Kwa hiyo mapinduzi ya tatu ya viwanda yalitokea miaka 100 baadaye tena, ambayo ni digital age, na inakadiriwa kuwa mapinduzi haya yalitokea around mwaka 1970. Katika kipindi hiki mwanadamu akapevuka zaidi na kugundua kompyuta, internet, digital production, digital application, ugunduzi wa robots, automation na Internet of Things, yani IoT. Katika kipindi hichi cha vumbuzi hizi zilichangiwa zaidi na matumizi ya internet na digital production na digital application. Kwa mambo ndio yakawa hivyo. Sasa baada ya hapo, kutoka mapinduzi ya tatu kuja mapinduzi ya nne ya viwanda ilichukua miaka 39 pekee kutoka katika mapinduzi haya mawili ambapo ilikuwa ni mwaka 2009. Sasa katika kipindi hiki alitokea jamaa mmoja akaenda mbele za matajiri wanaoendesha dunia akawaambia kuwa you know what, nyinyi mabwanyenye mnamiliki karibia asilimia 80 ya utajiri wote hapa duniani. It's not fair. Kwa hiyo mimi nataka wote tuwe sawa, utajiri apewe kila mtu, atajua mwenyewe. Matajiri wakaanza kulalamika pale, wewe acha mambo yako hayo, sasa hii power tutampa kila mtu hivyo, unajua hatari zake zitakuwaje? Eh? Watu watakufa kama njugu, wengine watakufa kwenye starehe, uhalifu utaongezeka, watakaa ma VIP sessions na sisi. Jamaa akasema, eh bana, kila mtu afe kivyake. Sio exactly kilichotokea, but you catch my drift, right? I mean think about it. Ndo mapinduzi ya nne ya viwanda yalivyotokea au blockchain technology mwaka 2009 ndipo ulianzishwa mradi wa kwanza au project ya kwanza ambao ni Bitcoin na Satoshi Nakamoto ambaye mpaka leo hajulikani. Nafikiri ni kwa sababu ya usalama wake. Kwa hiyo wale jamaa walipogundua kama kidogo kumbe yuko serious, unaona yuko serious na jambo lake, wakafanyia research ule mfumo na kuona kama unafaa, waka jump in, the rich get richer. Kama mnakumbuka wakati Bitcoin inaanzishwa mwaka 2009, Bitcoin moja ilikuwa inauzwa kwa shilingi 25 za Kitanzania, lakini kwa leo Bitcoin moja ni zaidi ya milioni 250 za Kitanzania. Nafikiri jamaa alikuwa na lengo zuri.
Sema kuna mwingiliano ulitokea hapo katikati ikashindwa kutimiza lengo lake. Sasa nafikiri Bitcoin haikuweza kuleta solution kwa 100% kwa maana ya kuwa utajiri uwe kwa kila mtu. Hii imechagizwa zaidi na hao mabwanyenye wenyewe kuwekeza katika Bitcoin kama karanga. Imeacha population kubwa ya dunia kuendelea kuwa na maisha magumu mpaka mwaka 2019 ilipoanzishwa Pi Network. Kwa hiyo wewe kama pioneer inabidi ujue power uliokuwa nayo baada ya Open Mainnet, na sisi CPA tunakupa elimu ya kuweza kuitumia na kuicontrol hiyo power. Let's prove mabwanyenye wrong. Sasa huwezi kutumia mfumo wa blockchain technology kama una digital wallet. Kama hujaona video inahusiana na digital wallet, subscribe hapo kwenye button hapo, video itakujia, inakujia moja kwa moja na kwenye dashboard yako. Kwa hiyo ndio kama hivyo, na Bitcoin ilivyokuja imekuja kwa kasi sana, maana yake ilikuja kwanza matumizi yake yalivyo, lazima uwe na mitambo. Jinsi ya kuipata Bitcoin moja inahitaji mitambo kama hiyo ASICs, ambayo hiyo ukiendesha hiyo ukirun kwa lisali moja umeme unaweza katika mkoa mzima. Kwa hiyo nimeona Pi Network imekuja vizuri. Sawa, nafikiri itakuwa ni hazina, itakuwa center ya vitu, hazina yote itakuwa hapo katikati, alafu ndio tunazipeleka sehemu nyingine, tutazisambaza huko na huko hadi unavyotaka. Kwa hiyo kilichobaki ni kama ukishajua hivyo nguvu hiyo uliokuwa nao, basi unaweza kuifanyia kazi na namna gani unaweza ikakusaidia. Ni kupaa kilichobakia. Kwa hiyo don't forget hiyo alafu na hiyo tutorial inayofuata tutaweza ku dive deep inside kuweza kujua zaidi mfumo wa blockchain na namna ya kuutumia. Thank you CPA.